Up and do my thing. I want to get into it, man, you know. Like a sex machine, man.
Hello, everybody, and welcome to the Sage Be Me podcast. And this is a section, it is called Not Safe for Work. Yani, you shouldn't be listening to this podcast while working, be it schoolwork, office work, or casual work. Ama kama mnafanya kazi tu in general tu, it's not safe, it's not safe. So I'll be your host today, and our co-host will be...
Your co-host is Wambui Lynette, Wambo Lynette on all my socials. And kama umesikia,
We get the questions. CCG offhead.
kama venye umesikia, sorry about that. Kama venye umesikia, don't listen and work during this episode. Lakini mbona umesema hivyo?
Like the first few sections, yeah. The reason why nimesema itakuwa not safe for work, it's because hizi si vitu zenye una expect watu wakiwa, as in ni vitu zenye exact, ni vitu zenye unafanyanga tu ukiwa peke yako, vitu zina happening exactly time yenye ni ile yenye umecheki, like there had been, sijui it was a year ago ama lini,
In a formal setting, tusikiza. Ama with your friends. Yeah. Mbona una roll hivyo macho?
najaribu kukumbuka, so siwezi kukumbuka namba. I think it was a year ago, yeah. There was this meme going around, eh? When your boss has watched your stories throughout the weekend, then Monday morning and he's like, you should be in rehab. You should be in rehab. So this is that section where you should be in rehab.
Okay.
Anyways, what we'll be talking about today will actually be focusing on the woman. We'll get a woman's side of thinking and a man's side of thinking of what he thinks a woman is. So mi ndo nitakuwa nikiongelelea wanaume.
Obviously.
Lakini sio wote, naongelelea wale specific wenye tunafanana. Acha niongee mapema. So yesterday, like we had like a meetup with the guys, where we had planned like we're going to have lunch pamoja, we engage in good conversation and enjoy ourselves. Maybe we can, when we educate, we do that, but like ina depend na like the people you're associating with.
Do guys do that?
Sio kila mtu atafanya hivyo. A couple of people, we will do that. And it's actually fun, as in the bond creation too, the process too inakuanga tu uplifting. So while you were having this conversation, ilikuanga ile conversation inatingishanga room nzima tu. Alafu you know, you ladies ndo mlikuanga wengi hapo hivyo. So I was like, sijui tulikuwa tunaongelelea nini, but nilikuanga zile za like, unajua sio kila msichana atapata bwana. Atapata, sio kila msichana atapata mtu. Una imagine nilirukiwa aje?
Ni kweli. But then mi nilikuja ku come to terms with that.
Ulikubali? Mi nilikubali pia. Nilikubali ratio ya man to woman ni 1:8.
Ai, si kubwa hivyo.
Imagine it's that mad.
Ai, si kubwa hivyo.
It's that as in worldwide.
Ah. It's si kubwa hivyo.
Ni kubwa hivyo.
Si kubwa hivyo Macharia.
Kenya imagine chukua Kenya peke yake. Kenya unajua walikuwa wanasema ni nini? Sijui ni 1:5 ama 1:3. Hiyo ni Kenya peke yake.
Hiyo ndo najua.
Hiyo ni Kenya. Lakini we can Google tujue mapema mapema. Sasa una imagine kama hiyo ni Kenya. Sasa ukiexpand the whole world. So unapata wengine kama watatu kwa ile country nyingine, wengine watatu kwa ile country nyingine, wengine watatu kwa ile country nyingine.
Kwani hau-add wale vijana wanapatikana?
Au vijana hata si wengi. Kwa ajili ukipiga hesabu like you ladies ndio mmejaza dunia.
Let me just check.
Ndio maana hadi leo na nikiambiwa na mtu, tukianza kubishana na mtu, mimi naambianga mtu girls run the world, na siwezi kabishana na mtu on that. Ama wewe huoni kama nyinyi ndio mna run dunia?
Mapenzi yana run dunia.
Acha mapenzi. Mapenzi.
Hapana, honestly, ni it's women.
Like women run the world too. I came to terms with that.
Women, ni kweli.
Like sijui kwa nini, but over the years my opinion about men and women has
Imechange.
changed a lot. Like kitambo nilikuwanga najiambia, ai, sasa nilikuwa naona ni kama tuseme venye umesema kila msichana atapata a guy, and nilikuwanga naona ni ukweli, ni ukweli, it's very possible.
It's very possible. It's very possible.
But imagine sahi, like hata si sahi, like nilisha come to terms na the fact that it could actually be me mwenye nakosa bwana. I could be one of them. Una get? Yes.
Na ukipata pia hauna shida, by the way.
Na nikipata sina shida, na nikikosa
You are okay with it.
huoni hizi video zina trend za imagine marriage si ya kila mtu.
Wallahi.
It might not be your thing. Not only for women, even for guys.
Hata for men. Hey, kwa ajili there's a friend of mine, yeah? Like they are grown ups, like ile serious hao ni grown ups too.
How old are they?
Like saizi sijui mid 20s kupanda, yeah?
Ai.
Their parents divorced. So niko zile za like shit, you stuff like as okay, watu ni wakubwa,
Wali divorce wakiwa like parents wao wali divorce wakiwa adults.
grown ups, si wakiwa wadogo. So I can only imagine umekaa na mtu miaka ka 20 alafu mnaachana, ama ni zaidi ya 20. Mimi nasikia ni kaa naweza kadedi. You can imagine bwana.
Lakini imagine the moment you stop viewing your parents as mom and dad, you will get to understand it. Seme your mom is called Lucy and your dad is Kai. I don't have guy names.
Jack.
Jax. Jack. So Jackson and Lucy ni watu individually without you guys. Stop viewing them like this is mom, this is dad. Na ukianza kuwa watch ka as in kuwa view kama Jack and Lucy, it gets easier for you to understand things like divorces na vitu na kuachana na disagreements, marital zinaitangwa aje?
Na vitu kama hizo. Conflicts.
Marital conflict.
Mimi nikuulize tu roho safi tu.
Yes.
Si umepata heartbreak, mimi nimepata ka sijui ngapi, nimepata cover. Hiyo stuff inaumanga. Na mimi personally najua like this is another person. So mi na imagine like that situation, but sasa in a marriage. As in it, like jana tulikuwa na hiyo conversation kidogo tu, haikuanga a lot. Nikaambiwa niende tu niongee na mtu mmoja mwenye amedivorce na amekuwa na mtu for a long period of time. Anasemanga tu they always wanasema tu they don't recommend kabisa.
They don't recommend what?
I recommend the divorce kabisa.
Walai.
Like it affects, ina affect mtu vibaya hiyo design.
Walai.
Hivyo ndo nilikuwa naambiwa like
Umemeet mtu amekuwa na divorce ama ameget divorce?
mi ni ma stories tu nimesikia tu. I've not interacted to that point.
Hey, I didn't know it's that deep.
So you can imagine someone who's divorcing anakuambia like I wouldn't recommend that. Like but ukiangalia ni mtu mwenye umekaa naye miaka 2 miaka 3, hiyo unaweza kaiwash off haraka haraka.
Hey, ni ngumu bado.
But ni ngumu, but si as much as hii ya miaka 20. Like mse, that scares me, like kusema kweli, like divorce scares me.
Sasa let me ask you, what if you realize ume get married to like maybe the wrong person? You
Hakunanga story na that you've divorced the wrong person. Inakuanga the person who you've chosen saizi una feel like you don't want to be mi sijui. Hii ni hypothetical situation.
But I think mtu ana feelingi like
But unajua like at the end of the day I look at things this way. Mi nikienda kama I'm choosing to marry this girl, kuna specific reason why nimechagua like this girl. Kwa ajili mi personally, the only thing naweza kataka kwa msichana, kwa ajili niliangalia things like this. In a marriage sana sana, mimi si benefit vile, in the sense that lazima nichunge huyu mwanamke, akiniletea watoto, lazima nichunge hawa watoto. Na kuna hii nini nyingine ya nikiwa peke yangu, ni mimi tu peke yangu tu, ni kujilisha na kujichunga tu peke yake.
Kuji keep
So nikiangalia from my side, the thing that I get ni companionship tu peke yake.
But from the lady side, hii ni vile mimi nafikiria na vile mimi tuseme tu the way I've been raised, eh? Lazima nichunge the girl, lazima, as in sina in between me kwangu, like, fine, it's an option for guys out there, but for me it's not an option.
Yeah.
I must. Hence hii stuff ya sijui femininity na nini, I don't subscribe. Okay, kuna hizi extreme na kuna hii ingine yenye na subscribe to. So like, if I'm getting a girl, yeah, anaenda paki benefit a lot, in the sense that that's why I always say women run the world, and I'm okay with that. Si ati ni kitu ndabishana na mtu over it. Kwa ajili mimi namchunga, ye kazi yake ni like, tuseme, okay, personally na feel vile ninaongea, like I'm more inclined to getting a housewife than a working person, but pia akiamua kuwork, like, mi sina issue yote with that, yeah.
Sawa.
So that's how I see marriage as it is. Kuna kitu mi niko na goal fulani naendea the marriage, but the other end, ye anaingia kwa marriage kufanya nini? What's their attempt ama what's their goal within the marriage? Unaget? So ukisema it's not the right person, niko like, what's your, we ukifikirianga love, nini inakuanga kwa akili yako? Ni Disney movies, Princess Cinderella?
Okay, mi acha tu nikwambie, maybe it's because I'm broken. But umeniuliza hiyo swali ati nikifikirianga love, niko like, love?
Mm-mm.
Love?
Ukisema wrong person, ni nini unamaanisha?
Unajua seme ukianza, if you start seeing someone exclusively, you have your own interests
Eh, hiyo lazima.
and I have my own interests. Sasa kitu nasema the wrong person ni mtu hukujua interest zake kwako. Una get? Ni ukweli. Like, mimi najua uko after maybe you are the guy, unataka maybe familia, na mimi nataka tuseme you have a stable life, uko na ka security fulani, 'cause let me not lie to you, women look for that.
Sema niko na security fulani tu. Ni ukweli, by the way. That's why I said true.
Like, let's be honest.
That's why I said, yeah.
Let's be honest.
That's why I said dem ana benefit like in a financial sense na in a security sense. Kwa ajili hata lala kwa streets, akona like some sort of security.
Yes. Yes. So wewe na mimi najua, sema si nimekwambia mi naona niko na interest yangu kwako, na itabidi ni figure out interest yako kwangu.
Kwako.
Sasa wewe, if you didn't know my interest, hukuketi chini ufikirie interest yangu kwako,
Huyu dem anataka do zangu tu.
na ucome to terms with that, hivyo sasa ndo hizo, that's the wrong person.
Oh, the wrong person.
Juu honestly, kwani dem anakwanga akiangalia nini? Si ni stability, security yenye ako nayo,
Hadi nyi saa zingine hamjalingi sura ya mtu inakaaje, surely.
si ndio?
Guy.
Unajua wasichana wanaangalianga future, una get? Wanajua yes, tuko hapa, maybe the guy, maybe tuseme the guy is not even sure kabisa, but the reason unaangalia security na stability na hizo vitu zote is because in the process of this fun, somebody else might pop up,
Pap bas.
a baby might come in the middle of this.
Casual sex.
Yes. So kama wewe ulikuwa tu umeendea looks na sideburns na ndevu, kama ulikuwa unaangalia ndevu, sasa forget about it.
If you don't get it, forget about it.
That's how women are. Now imagine it's just nature. That's how we are conditioned.
As in, oh, ninafaa kuambia hii stuff. Ni book fulani nilikuwa nasoma. I think and the author anajiita Rollo Tomassi, The Rational Male. As in the way umjamaa the way he explains himself, it's not easy, but ni clear. So he talks about alianza na story na back in the day vile hakuna manyumba, vile kulikuwanga tu jungle tu na watu walikuwanga naishi. So he was saying back then ladies walikuwa wanatafuta the strongest man.
Exactly.
Kwa ajili the time that ako na mtoto hawezi kajiprotect, atanidi mtu mwenye ataua lion, hata kama anaweza kajiprotect, lion ikimkavamia, si she's gone. So walikuanga na aim for that person mwenye ata look for security.
Yes.
So coming to this day and age, si imetransferiwa tu sasa siku hizi si strength like kujenga sana, ni strength like social strength na financial strength.
Strength, yes.
So that thing is called hypergamy.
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 So, weird, weird. Hata siku imagine ta get to learn something like that.
I think it's a condition, isn't it's how people are conditioned, like generally. Like women, let me speak for women.
Kwa ajili ukiangalia hivi, yeah?
Okay, not all.
Let's take nile nilikuwa nauliza like a couple of women, yeah? Kwa contact list yako, do you have more ladies friends ama guy friends? Most of the time unasikia anasema guy friends. Ni wale few nimepata akasema ni lady friends.
I think wangu ni lady friends, most of them. My guy friends ni wale wenye actually sidhani niko na guy friends wengi. Juu guy watu wenye najua wako kwa contact list yangu like male ni watu maybe in a certain point walijaribu kunikatia. Una get?
Au tunawaitanga orbiters.
Orbiters. Niko class hapa leo. Ni at a point walijaribu, oh, wamekuwa orbiters. So huwezi waita friends pasi.
I get what you mean kabisa.
Yes. So mimi I think me I'm those few ladies friends, yes.
A few ladies who have lady friends. Kwa ajili if you take note, yeah, most of the chicks hawaelewanangi. And unapata like moja nasemanga I prefer having guy friends because kukaa na wasichana ni ngumu.
No.
That's what inaendanga huko. So there's this series, sijui inaitwaje, nitakutumia like the text jina hiyo series, I think iko kwa Telegram yangu. Season 1 they took guys wakawatupa kwa jungle. After kuweka kwa jungle, wakaambiwa you need to survive here for the next 3 months. Asima guys wakaanza kujenga shelter, wakaanza kufish, wakahunt nini nini. That season was a successful. Wakasema, let's have a season 2 on this. This time wakaleta madem. So kuna jungle yenye kuna wanaume, kuna jungle yenye kuna madem. Wanaume kama kawaida, they did their thing. Wanawake disorganized, hawajielewi, hawaelewani. Ilifika point like if the camera crew didn't intervene kuwasaidia ama kuwasaidia kuorganize themselves, they would have had a death case na ingekuanga like an end to that series. So it came to my knowledge that saa zingine tu kama mwanaume tu inabidi tu umekubali tu ama unajieka to the point that una learn kukuwa leader. Hata kama wewe sio leader, it's something that you can learn. So you learn how to take charge of situations tu ukiangalia vile inaenda.
Ni ukweli. Ni ukweli. Because girls don't want, ladies don't want a controlling man, but they want someone to like guide. Una get? The reason walikuanga maybe that disorganized. Hey, women are complicated. Unajua ni nini? Like hakuna, most ladies don't know to maybe to stoop low and still be still. Unajua ladies wanataka, wanajuanga, kila lady at the back of her mind anajuanga yeye ndo main character kwa hii life, una get?
I get what you mean, yeah.
So kuna ladies hawajuangi kusonga nyuma and still be
Wache mwingine asonge, the main character.
the main character. Unadhani ukiacha mtu mwingine a lead ama a take charge, another lady like you, ni kama sasa amechukua character yako akakuwa yeye ni wewe, ama wewe ndo unafaa kukua hapo in that position.
Ni kama kamera imetoka kwa movie kwa main character ikakuja kwake kabisa na imekuwa mi hapo.
Exactly.
Nimesema hivyo. Kuna movie, imagine, ilikuwa nako kasin, like imekuwa kwa hao main character sana sana, alafu ikakujia hawa majamaa kwa ajili huyu main character alikuwa anapita hapo. Jamaa kaulizwa, "Unadhani maisha na revolve around you?" So nataka kujua hiyo movie. Like, it was something very interesting, as in that got me like more self aware, like ilinifanya tu nifunguke macho kidogo kidogo kwa ajili kuna those people wenye wanafikirianga like the way you've said too, like the world revolves around me, call me the queen.
I think ni kufunzwa, sijui, I think ni kufunzwa bila kuambiwa, like the purpose ya kuambiwa wewe ndio you are a queen.
The purpose ya
Yes, you are a queen, but hauambiwi purpose mbona unaambiwa wewe ni queen.
When ni queen.
So you'll think in every situation it's just supposed to like uplift your self-esteem, unajua, confidence yako, si like kufeel, he, mimi ndo queen, hamwezi ni show shit, una get?
Thing, Mse. Mse, yeah.
It's not supposed to like give you that idea that you're better than others ama others are lower than you, to discriminate.
Better lower than you. Hakuna mtu mwenye unakanyagia.
So I think girls sometimes just don't get it, ama we're giving the wrong education, una get? Yeah.
So watu wanafaa kujua the intention of why they are being raised like this ama told like this.
The intentions of being like told, "Girl, don't worry, you're a queen, sijui nini nini nini, you're a princess, you are empowered, you're powerful, you can make your own decisions," una get?
You are empowered.
Sasa they overdo it ama they interpret it in the wrong way.
Wrong way. Ah.
Yes.
Anyways, so this is our first question of the day, na kila mtu anapeana honest maoni yake. What is the best thing and the worst thing about being a woman?
The best and the worst thing.
Unaona gani ndio easy kuanza nayo?
I think the best.
Ah, iko sawa.
The best thing about being a woman is like sometimes you just need to live ama exist ama just show up in life. You don't have to do much. Una get?
Unatokea tu na like things zina happen.
Unaona kaa venye ulikuwa unasema kama uko lucky kupata mtu kama huyu mwenye anafeel ako obliged to like provide, do shit for you, like as his woman, we kazi yako tu itakuwa, imagine, tu kuoga na kushow up tu kwa life.
Kushow up tu.
Unaona kama venye sometimes unapata club, you yes.
Like madem they've go nile unasikia, "Nimetoka tu kwa nyumba na 50 bob, nimerudi na 3K."
Hata si hivyo. Like, let's take an instance of kuingia club sometimes.
Like
Unakumbuka zile clubs fulani, like, yeah, guys have to pay, but for a woman you don't have to pay.
bedha kuna nini, like guys have to pay, roho safi. Just show up, roho safi.
Aya, for tuseme kitu kama online personalities, it's easier for a woman because unajua utajipamba pamba, utajipamba pamba and then utakuwa tu hapo una smile.
Kushine. Bedha una smiling hivi tu na watu wanasema yeah, na wengi
Si kama ule dem fulani mwenye alikuanga na trend last week.
ba like
I think she's from TZ, eh?
ah, she's not even Kenyan.
She's not Kenyan.
Na the way Kenyans comment, like it's someone like go around, bana.
I don't think she's okay, I'm not sure, but I think she's not Kenyan.
Me
But huyo msichana ni nini kubwa alifanya? Hakuna. Like, you just have to show up in life, ukuwe tu positive, smile, hivyo tu. Yeah, the worst, it's so complicated to be a woman. Like, saa zingine ni tiring juu unapata tuseme if I'm getting ready, this is just an instance, if I am getting ready and you're getting ready, utaoga tu, vae hoodie yako, nini nini, utoke.
Pake mafuta.
So for a girl, like, I have to sit down, I have to figure out ni nini ndavaa. Like, lazima pia ni as much, exactly, you have to impress As much as tunasemanga, "Oh, I'm doing it for myself," sijui nini, it's true you're doing it for yourself, lakini you feeling like that juu unajua watu watakuangalia.
Dress to impress kivyake. For myself. Kuangalia. So ni like hautaki hii attention, lakini hauwezi kakaa bila hii attention.
Huwezi ishi bila hii attention. Ni kama sasa venye unakumbuka zile meme fulani zilikwanga ati ukiwa dem unachukia watu wa, tuseme watu wa bike, watu wa boda wakikuchokoza, but again ukikaa sana bila hao watu kukusumbua utakuwa like, "He, kwani
I'm not looking beautiful anymore.
I'm not looking beautiful anymore?" Aya, another thing, yeah, it's complicated, it's expensive, you have mood swings,
I get what you mean. Lakini niko na swali hapo kwa mood swing.
you have to give birth.
Niko na swali hapo kwa mood swings.
Maybe that's
Like nili notice like this, eh? Sis ama any girl, eh? Akiwa job, like ana uphold like your character, like hapo job lazima akue like mse.
Very formal.
Exactly. But ukitoka job ati umekuja home, kuna vitu zenye una decide nitakuwa rowdy leo kwa ajili niko nyumbani, lakini job hauwezi kanini hiyo hauwezi kabisa.
Yes. Juu unajua the reason girls don't like show that side of themselves wakiwa job, utaanza kuambiwa, "Oh, you're sensitive," oh, sijui nini, which is not the thing watu wa job ama employers ama watu wenye wako above you wanatafuta in a person. Hawataki mtu chaotic, una get, ama mtu dramatic,
Matic, anataka like kwa ajili when there's drama things has move forward.
Yes, and exactly. So I think tena saa zingine dem akifeel like ako very moody na ako job, what she does is keep quiet. Lakini tuseme akiwa na chali yake ama ameolewa ama nini, wewe ndo ataonyesha hizo mood swings, and not in a bad way.
Ama kwa nyumba. Ah, you can, okay, mimi personally, eh, we can say I grew up in a house full of women because my brothers hawakuanga around, story na chuo and stuff, so I grew up with my sisters and everything. You can imagine what I've gone through throughout my life too. Like you see girl drama, ko like, can't we all just get along? Can't we all just get along?
I think inakwanga a bit hard for girls juu unajua tena you can't control it, like hujui, hata we mwenyewe haujui uko na mood swings.
As in ile it's like ukiwa in a work situation ni kama that environment yenyewe inakufanya unakuwa like unajicontrol.
Unakuwa
But ukiwa home ni kama mentally yako huko nyuma kwa subconscious mind ya like, hapa ni place naweza ka let loose, hapa ni penye naweza kafanya anything that I want.
it's a safe space.
That's hectic.
Exactly.
Miss, I can't. I can't.
Exactly.
Nasikia kuscream kama msichana mdogo.
So scream.
Ni vile sijui nikiwa class 8 hapo ndo nilifigure out like siwezi ka scream. Like nili una scream ko ah, ah, as in ilikataa kwa ajili nikiwa mdogo nakumbuka like unaweza ka scream, but after getting to class 8 sijui what happened.
Really? Fanya si uli break your voice.
Exactly. Lakini kuna wale wenye hata wakibreak voice wanaweza ka scream.
Hakuna.
Like there are those people who can scream, I tell you.
Hakuna. Anyway.
And for me, mimi ni mwanaume. I love women.
Let me ask you, what is the thing that you love most about women?
The fact that they are beautiful. Alafu, okay, personally, if I speak about women sana sana, I project my mom on them in the sense that vile mamangu amenichunga, as in hadi kukiona ile kitu kidogo, hadi as in nile nimekohoa, nini ni mbaya? So like at the back of my mind niko na like women are caring, women are caring.
So mtu asipofanya hivyo
Alafu there's this other thing, like kwa akili yangu ninajuanga like women are nice.
Hiyo inakuanga tu nyuma ya akili yangu. So ukipatana na ule mtu mwenye ako nice, niko like, guy, that's not like woman, like the one I know, like, it's not like the one I know.
Mm-hmm. That's not ladylike.
Ni kama vile wanasemanga, ai, unachekaje, wasichana hawafai kucheka hivyo.
Eh, eh, eh.
So okay, mimi sitakudanganya, I judge you guys, I judge, I judge, I judge, but
Walai, are you judging me right now? Are you judging me right now?
hata kama na judge na kuangalia zile za like, huyo si mama yangu.
Exactly. But then inafaa kuwa hivyo because most men, especially wakitafuta tuseme
A mate. I'm a partner.
a partner, ama a woman to marry, sijui wanakwanga wakiproject hizo vitu kwa ule dem anataka. Una get? Hizo ndo vitu anatafuta. So you're basically looking for your mother.
Your mother.
I'm not your mama.
Oh, ukusikia that joke?
Mm.
After men are born, they try to get back where they came from. All their lives, they're trying to get back where they came from.
I know.
Nephew wangu angekuwa hapa sikio angesema that's a grown up joke. That's a grown up joke.
How old is he?
Sijui ni 7 ama ni 10.
Yeah, that's a grown-up joke.
That's a grown up joke.
So the fact that they're beautiful, caring.
Walk beautiful, caring. Tuseme tu, okay, mimi personally, if I look for a girl, I look for someone who's nice to me.
Mm-hmm.
Hata akiwa na mood swings zake, anajua like you can be nice to a person hata kama uko angry.
Mm-hmm. Mm.
Si lazima hizi vitu zingine.
Mm.
That's one thing that I like. Lakini sio kila mtu ako hivyo. Kuna wenye they choose otherwise.
Mm. And what's one thing you hate about women? Ama you dislike?
Mimi,
Let me use that word. Uh-huh.
one thing that I'd say I dislike.
Mm-hmm.
Wanajuanga lakini wanajifanya hawajui. Like the way you said, like they want that attention, but at the same time hawataki hiyo attention, in the sense that unajua, as in hata tufanye nini, hata tukiongea, as in nile tuende 360. I was having this conversation, one of my good friends, ye ni feminist.
Mm-hmm. Mm. Hiyo ni dem. Mm-hmm.
So like nile nilikuwa namwambia the statistics vile saizi iko.
Mm.
You guys so far more than 20, sijui ni how many years, lakini ziko more than 20, yeah?
Mm-hmm.
Mmekuwa free to pick the course mnataka kufanya kama ni university, you have school.
Mm-hmm. Mm-hmm.
As much as kuna wale wenye wamekaziwa, kuna this large amount, as in at this time period, this is the freest women I've ever been and the most powerful women I've ever been.
Mm-hmm. And we are barely half there. Let me tell you the truth.
Sikiza, hii ndio time yenye mko na hiyo nini yote, but hii ndio time yenye muna complain, mnaongea ni kama like you have nothing kabisa.
Mm-hmm. Mm-hmm. It's because uh-huh.
So I'm imagining wewe ungedropiwa back in the sijui ni 50s, hata ni ilikuwa lenient, tukidrop 20s, ungekuwa unalia shida aje?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Unge survive kweli
Unajua, okay, tunge go back then, maybe haungekuwa na hii knowledge uko nayo sahi. So kuna kitu inaitangwa adaptability. Kuna venye tu ungefigure out a way to like
kuadopt to that situation?
to that situation.
Nile ukienda kwa mabolas, you behave like a baller.
Exactly.
Ukikuja ghetto, you behave like the ghettoans.
Yes.
So basically for me,
Mm-hmm.
like women know but pretend they don't know. Let me elaborate.
Mm-hmm.
Most of you, nyinyi mmezoea mind games, like kutoka mkiwa wadogo.
Mm-hmm.
Like kama ni fights zenyu zinakuanga more mental na si physical. Kama sisi vijana, huyu akinikosea tutapigana tusahau hiyo story.
Takwambia kuja tupigane tukitoka shule jioni.
Tupatane
Tutapatana hapo kwa geti ya shule.
bas.
Mm.
But for you girls, Ni mental games mbaya sana. Like atakukosea, utamnyamazia, utamwangalia, sijui maybe you'll plot something, maybe utasema huyu nitampata tu pale tu, nitakushika huko mbele. So like
That's actually true.
nyinyi kwa akili tuseme tu mnakuanga like more mentally ahead kuliko wanaume, and
Lakini it's exhausting, to be honest.
you can imagine
Come to think of it, ni ukweli. Battles zetu zinakwanga mental sana. And it's not even a good thing.
hadi tuseme like msee amekosewa na a guy friend, ya utaanza kumpatia silent treatment. Akikuuliza WhatsApp, hautamwambia WhatsApp. Unafaa utakuwa zile za like, you should know, like mi sijui but I should know.
Ni kama juzi, I told you I work out.
Yeah.
So I have not been to the gym for like, okay, maybe last month sijaenda gym, like almost yote.
Inaeleweka.
The whole of August. So I went back to the gym this month and then nikapata obviously watu wapya wameenroll nini nini. So kuna hao wasichana watatu walikuanga tuseme wameenroll sasa August, eh. Sasa mimi sikuwa July hawakuwa, so August ndio wamekuwa. So subscription yao bado inawapata huku September. So I went back to the gym. And then that day yenye nilirudi nilikuanga naenda nataka nilipe sasa. So nilitoka wa mwisho. So everyone, instructors wote wako on my case. Wako wananipea attention, eh?
Like mbona
Wako like, kwa nini hujakuwa ukikuja gym?
umepotea, eh?
Umepotea, sijui nini nini nini, unapata vitu kama hizo. Kumbe hao wasichana juu waliniacha kwa gym, nilidelay kidogo ndo nilipe watu wakishatoka and everything. So apparently walijam.
Okay.
Walijam juu instructor ananipea attention.
Damn.
And I didn't know. So the next day ilikuanga Friday. Friday inakuanga swimming day. So nikaenda very early kitu saa 8. Na juu kulikuwa na baridi, sikuwa nimeenda kuswim, nilikuwa tu nimeenda kubangaiza.
Gaiza tu.
Then ni work out for like 2 hours, nirudi home. So nilifika mbele yao, tumeketi hapo nje ya swimo na nimekaa na instructors wote tena hapo.
Story imeshika.
Story sasa imeshika. So venye walikuja tena ndo sasa instructor alikuwa ananiambia, unajua mi jana nilijamiwa, siongeleshwi juu yako. So me I'm like, why?
Hey, you're wondering.
I'm like, why? Ati so apparently hatukuwa pay attention juu yako. Mi niko like, mi hata siko interested in you guys. Sijui kwa nini hawa wasichana walikuwa hivyo. Anyway, it's the same thing nilikuwanga nasema. Some girls think just because umeambiwa wewe ni queen, wewe ni queen kila everywhere with whatever the case it is, as in wewe ndo queen, eh?
Everywhere.
So imagine wali have kukuja kunisalimia, and hiyo ndo time nilirealize actually wako na bad blood. Sasa sahi ndo inani hit. This is actually a mental thing venye umesema.
Mind games, mind games.
Mind games.
Hey.
Unashanga mtu amekasirika, ujui amekasirikia nini.
Kia nini? Ni vile at times mi nimekaa na, ni vile nimekaa na masis ndio maana like I took note of that, eh? Kama si hivyo ningekuanga na like get frustrated, naona kitu imefanyika nini na feel ni kama I'm going to go crazy about it.
And some guys wanakwanga like, ai, mi si angel, mi nimeenda, wewe ukijisikia kuniongelesha, utaniongelesha.
Utaniambia
Sasa dem akisikia hivyo ana get frustrated, juu anataka hadi maybe umbembeleze ama something.
zaidi sasa
Na sasa kijana hayuko available to do such kind of things.
kwa ajili hata juu nakubembelezea nini?
Ni nini tunaongelelea na hata uniambii nini shida.
Exactly.
Lakini sometimes vijana wanafaa tu wa compromise at times. Wanafaa tu wa compromise.
Nakwambia, oh, nimecheki meme fulani imepostiwa, but the reason why women live longer than men is because women don't have wives. So ilibidi nimeanza kuexplainia dem mwenye amepost hiyo meme kenye hiyo meme inamaanisha, like
But So how will you explain to people who are in a lesbian relationship?
Sasa on that note, that kind of relationship, hadi ukiangalia like kwa relationship hizo zingine zote hakunanga that much of an issue, but wacha ikuwe a guy and a girl, hivyo ndo maissues zina risingi.
Lakini unajua wasichana wanaelewana.
What I can say is, seme women expectations zake zinakuanga sijui ni high akiwa na guy, but ikiwa ni nyingine,
Imagine hapana.
expectations naonanga
The expectations zinakuanga constant.
ai uongo.
Walai, whether uko na, whether ni na date msichana ama na date kijana.
Yes. Oh, umedate msichana.
But what makes you think I'm in a heterosexual relationship ama I have been?
Ni ile sijui nilikuanga na watch nini clip gani, like guy kusikia dem ako in a relationship na dem ako relationship na dem mwingine, guy ako comfortable na hiyo, lakini dem asikie wewe ni chali uko in a relationship na another boy, hey, they are not lenient to you hata kidogo.
Okay, I don't know what that is. Lakini for expectations zinakuanga constant. What girls do, tuseme niko na msichana na date msichana na kuna kitu anataka na najua expectations zake. Imagine nitatry kumeet hizo expectations, but guys do the bare minimum. Guys do the bare minimum. They do nothing.
Wow, you have horrible choices in men.
Imagine, ni ukweli. Ni ukweli. Even emotionally, it's true.
Personally, mimi ni overachiever everywhere.
Oh God.
Personally, this huko ndio penye I beat my own drum. Nile hapa ndio penye mi ukulanga keki yangu na napika keki yangu na naikula, you get? Like nilikam kurealize like sio kila guy anakuanga hivyo, na like more girls, the way they pick the guy wako in a relationship with, hapo ndo ina messing up a lot of things. Utachana na huyu guy na ni msee mwenye alikuwa anataka, let's say alikuwa willing na alikuwa anataka kuhit hizo matargets zako, ukaenda huyu mwingine because maybe alikuwa na this small small charms au bad. Ndio maana kila time unasikianga watu wakisema good guys never win. You're saying mpaka saizi na nyuma sisi good guys hatunanga hopes bana, hatunanga hopes.
Sasa wewe ni good guy. Lakini watu waliacha kupenda bad boys. Unajua bad boys wanapendangwa na wasichana wa campus.
Ah,
Ni ukweli?
wacha we, acha we, acha
Ni ukweli. Si wewe ni good guy. Sasa una complainia nini?
we, acha, mi sipendwi.
Si wewe ni good guy.
Okay, siwezi kasema sipendwi, mi napendwa sana, but niliingia Reddit like I think 2 weeks ago. This guy was telling me the first time that alikuanga na dem ilikuanga akiwa campus, dem akamuacha. After hiyo imekuwa like 20 something years. So you can imagine kutoka campus, amalize campus, ameanza kuwork, amekuwa akifanya job na mpaka saizi hakuna dem mwenye anashowingi interest na yeye, na hata dem akishow interest na yeye, the guy hajakuwa interacting with ladies, so ako nile ako timid na hakuna dem mwenye atampatia hiyo chance ya kuget ku know him ama hiyo period ya hiyo timidity iishe, you get? Kwa ajili atataka mtu mwenye, sijui niseme mtu mwenye anajiweza. I don't know if that's the correct term. Let's say the girl will want a confident person.
Kwani the guy is not confident?
As in nile if we meet at first, I wanted to ask you this question, yeah? Between let's say a person mwenye umekuwa in contact with na a person who you don't know kabisa kabisa, nani ndio itakuwa rahisi for you to get into a relationship with?
Mtu najua.
So you can imagine ana meet na yeye for the first time, hana hiyo knowledge ya Since we are meeting first, hii ndo mara yetu ya kwanza kumeet.
Lakini again, acha nijicontradict kidogo. Again, mtu anakwanga hesitant kudate mtu anakujua. Like mnajuana.
But ina depend like unajuana na yeye aje ukisema hiyo hesitant, like how do you know this person in that sense? Ama
Cha labda tuseme hivyo sasa.
uki put it that way, like fine, I know this person, but akuna hizi traits na hizi traits that I wouldn't want to get myself involved with. If you say it like that, that makes sense.
Yeah, yes.
So this guy, yeye seme yeye he's not been around, hajakuwa exposed kwa women. Na you'll find out this is what happens to most guys, yeah? When they're in campus, kwa ajili at least campus unajuanga like tunalala watu wanne ama watatu kwa hii hostel hii.
Kwa hivyo,
So huyu atakam na dem, huyu dem mwenye anakam naye anaweza kuja na dem, so unapata that's the time ataget kuinteract ama ata smash ama anything hapo. So after life after campus, since hana in a room na watu, ha get in contact, there are guys wenye hawana social life kabisa.
Kwani hana social life? Kwa nini? That's a choice.
Sasa it's like this, yeah? Sio kila mtu ako na knowledge.
Lakini anyway, hata ukiwa na social life, ukiwa na social life haufai kukua that backward.
Exactly. So unapata like more guys hawana social life. Watu wengi hawananga social life huku nje. Achana na vile sisi hapa we are outgoing and stuff. Kwa ajili like I came to figure out, yeah, nile nilikuwa busy ya PS and tukitoka hivi like see people are talking stories. People started talking about gangbanging. Me, the only gangbanging nimekuwa nikisikia ni kwa ngoma za Kendrick Lamar, Good Kid, Mad City. That's the only time I heard about gangbanging.
Nilikuwa nangoja unishtue, sijui umeisikia wapi ama mlikuwa nayo wapi.
So like I had no idea what gangbanging actually is up until, yes.
So those guys have actually experienced it.
So he's like, na niambia like the way he experienced it, it's when he was a fresher. So like
Hey, fresher now. Ah.
sasi like the guys were running a train over the chick. So the chick alikuwa anasema ita ule next akuje, ita ule next akuje. So I was like, kumbe this is how gangbanging happens. Me, like I have never experienced this stuff, so I'm like, this is like new information to me because like wow, you get
Hadi mimi kuna dem ashaisema kitu, I'm like, okay, so that actually happened to you. Mi niko like, mko na nguvu, mna put effort.
mnawapatia E for effort.
I know. Anyway, tuende kwa next question.
I think so. You will ask us. You will ask us.
Mi naona tukifanya tu maswali mbili kusema ukweli. Are beautiful women more privileged or disadvantaged by their looks? Would any woman even bother getting a plastic surgery if the privileges overweighted the disadvantages? Hell yes. Pretty woman, oh, pretty women, sorry, pretty women have a lot of advantage.
Pretty privileged.
Yes, a lot of advantages. Hukuona ile video ilikuwa ina trend ya anaitangwa aje huyu? Chacha. Some kanini ka socialite. Chacha and kina sijui walikuwa nasema venye they go ongeza boobs ama ni toa tummy, wana reduce tummy, wanaongeza boobs ama ass nini, wana lighten skin. Si kina Zari wamefanya skin lightening ama unadhani walizaliwa hivyo? Kina Amber Ray, yes, ni weupe, wamefanya skin lightening.
Ikaelight zaidi, yeah?
Why?
Pretty privilege.
Sijui exactly. Ah, it's worth it. Hiyo nayo, si ni kama nimekwambia. Nilikuwa hata nimemention history hapa. It's worth it. It's worth it.
Like the
No, but not saying that kama we si ati you feel vibaya. Imagine we are all equal in the eyes of the Lord. Sawa sawa.
lakini ujue tu kwa ukweli tu mwanaume akiona tu like if you're pretty man, you get to put on some pedestal, then just turn up, turn up.
Kusema tu ukweli kuna privileges. Yes. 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 Yes.
Ai, hiyo hata hakuna kuexplain, mi hata sijui na explain nini ingine hapo.
It's straightforward.
Ai, straightforward. Should I go to the next question?
Yes, please.
If there's one thing you wish men understood better about women, what would it be?
Would it be? Mm.
Okay. What would it be?
Ni rahisi lakini sio rahisi.
Hey. Ni rahisi lakini si rahisi. Women just want to be heard.
Wa. Umenifanya hivi, ukanipeleka huku kwingine, alafu ukanirudisha huku kwingine.
Imagine and be heard and recognized.
So the reason why nasema umenipeleka hivi ukanipeleka hivi, when most of the time ukipata like a girl is talking, like hasemangi like this is the issue. Unajua like not many ni direct.
Oh, yes, yes.
So nikisema si feel poa, like what's the issue? Ah, mi sijisikii, nasikia tu hivi, nasikia tu funny. That's the word they use, nasikia tu.
Nasikia tu sijui aje.
Ne, bas, exactly. So like you want to be heard, but
Yes. And we are not talking. We want you to listen, honey.
exactly.
Listen.
Yeah, we are listening.
Open your third ear.
Tusikilize kwa roho.
Kiza, kiza.
Sikiza, roho inaongea.
Read our minds. Kiza. Anyway, what I'd say about that, kama ni mtu like uko tuseme ni manzi yako ama something and unaona hako willing kusema ni nini mbaya, the issue, mpe tu time, usimsumbue, usikue like usi act up.
The issue.
Unajua saa zingine men wanakuanga na ufala.
Ni ile tu unampatia tu space tu.
Mpe tu space, but do for her like small small things. Sema you're making yourself a smoothie, make her glass too na umpeleke, atakwambia.
Sitaki. Ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Akikataa, we mpe tu time, mpe tu time, mpe tu time. Lakini ile ati ya seme ati mko hapo na manzi yako ako na issue and then unaona ni kama ana try to like impose some things on you and then una act up, una bang mlango, unatoka, ai, ama una shout ama nini.
Ama una shout.
Like women want to shout, wanataka wakushautie wewe.
As in, alafu ukiniengage tunaendana, tuone who can shout louder?
Mi nataka nikushautie, we usishout.
Who can shout louder?
Be the bigger.
Who can shout louder?
Oh, women want you to be the bigger person. In short, they want you to be Michelle Obama.
To go to the next one.
Sijui kama ime make sense kwako. Ina make sense? Eh?
Mi nimeelewa, lakini
Umeelewa? Kama mko na maswali please mta kwa podcast kuna kuanga na comment section.
drop in the comment section. Yeah, they can even send us messages direct if they are listening to us on Spotify, Apple Podcasts, at Anchor, I think, yeah. If YouTube, there's this comment section banner. We'll read all the comments.
Okay, so I think yo kama uko na swali, you'll just comment.
The bigger person today, bigger
They want you to be the bigger person, do shit for them, baby them.
Michelle Obama.
Lakini it's too much, I know, but saa zingine imagine that's all you need, because like 80% of the time I am the me as the woman, I'm the one usually taking care of you. Mbona usini nini? Mbona usinipampe?
Mwite baby kidogo tu. Kidogo tu, si lazima kila wakati.
Mbona usinibembeleze nikwambie shida zangu na shida ni zangu? Eh?
Unamshikilia tu kidogo tu. Au mshikangi kila wakati, that's a given. So hiyo kidogo tu si mbaya.
Exactly. Tuende kwa the next question.
How do nightclubs get away with charging men high admission fees and women almost always get in free?
Like the essence.
It's because we are pretty. We are pretty.
The essence for that question is basically, if you have women, men just wanna shoot your side to roho safi.
Alafu unajua club imejaa vijana, chances za vijana wengine kukuja ni hard. But if someone comes to that club and wanajua huku kuna kwanga na wasichana warembo, so you guys will come and more fees for them.
Hey, money.
Yes.
Making money.
Yes, yes.
Save money. If the money you have.
Alafu women, when you're with a woman, wako guaranteed you have to spend.
Alafu the fuck, there's this thing, yeah?
You have to spend.
I realized, eh? Most of the guys, so, sio watu kama mimi, watu kama mimi, at least we know how to attract women. There's this guy mwenye to attract women.
Not you know how? Really? Okay. No, thank you.
I'll steal some secrets. I'll steal for you some secrets. So, like watu wengi wamesema, when a guy has a girl, like more women want him, like crush confesses that I have a crush on you, you get.
Yeah.
But when he's single, they don't bother. They don't bother.
Girls don't want to be the main chick. Kwani wewe hujui watu siku hizi?
Mm-hmm. Allah, Allah.
Ni kutricky. Ni kutricky.
So ni
Unajua the reason girls hawapendi kukuwa main chick saa zingine ama unajua sometimes wanataka mshinde mkichase each other.
kuna that back, like they're looking for their next excitement.
Wanataka tu kuget excited.
Like life is boring, we need excitement.
Alafu pia unajua some guys wakikukatia, wakuonyesha mapenzi mapenzi nini nini nini.
Moto moto.
Alafu inafikanga point
Unachoka na mapenzi moto moto.
no, kijana anaboeka ama anaacha kushow ile affection yenye ulikuwa nayo kitambo.
Affection.
Sasa mi mbona nikunini nishinde na wewe hapo na hakuna kitu unanifanyia? Una get? Una get? Like wanataka mtu ana constantly, mtu constantly ana try kuwa impress constantly. Let me say that. Yes.
Yeah, ni sawa. I think hiyo tumeishughulikia.
Yes. The next question. Simu yangu imezima. Sikuzima on. Sasa unacheka. It's not even funny.
Sijali, I'm childish. I'm childish.
Hey, lazima ungeweka hii swali na sikuwa nimeiona. How comes? Why do women often crown themselves as the queen? You guys don't crown yourselves as the king.
Wanaume, I'll just tell you the truth, yeah? There can't be 100 kings in one nation. Like okay, let's chukua guys for real. Yeah? If a guy is in an industry, now this person is earning more than me, na tuna do like the same work, you won't hear me complaining ule analipwa more than mimi. Ni ile, ule analipwa more than mimi, hey, itabidi I do something to get better pay for myself. Hiyo ni kwa wale watu like people who talk kama wanaongeanga this is how much I may get paid. But most of the time you'll find guys working in the same nini company ama factory, they don't talk about their pay, eh? Labda na mabeste nje hapo ndo wataongea. But for women, ukipata they find out like this person is getting paid than me, mse we'll hear it. So the reason why nasema hivyo ni most guys like tuko zile za like you accept your situation, you better your situation.
Yes.
So like kama you want to be crowned king, umefanya nini ndio kuwe the king? Like you work hard for the For the kingdom.
Yes.
But for women, most of them ni kama they are given the crown as a queen kutoka wakiwa mdogo, you get? That's basically the big difference. That's why even the question iko hapo. That's from our guy side. Sasa from your side, tueleze.
I think tu ni venye umesema, like mnapeangwa hiyo crown ukiwa mdogo. I think it's just for being pretty. Juu kama unapewa ukiwa mdogo, what's the explanation? It's for being pretty.
Yeah, basically that.
And then sasa una grow up ukijiambia hivyo, eh?
Yeah.
You don't have room for others, which is so wrong.
By the way, okay, magirls wengi ukiuliza like if you would rate yourself, ungejirate wapi? Ah, mimi ni 10. From a scale of 1 to 10, ah, mimi ni 10. Uko zile za like, kai, hata hakuna room for improvement.
Na wewe as the guy unaona kuna improvement inaweza fanyika.
Exactly. But the girl ukimuuliza hakuna room for iko, lakini bado mimi ni 10. So iko like, okay.
Ni kama kuna ukiambia dem, okay, nikikwambia wewe kijana uni rate and then you rate me let's say a 6. Nitakuwa like, ai, 6. Mi nilidhani mi ni 10. A 6. Lakini walai, sasa ukiniambia mimi ni a 6. Nitakuwa like, walai.
Utakuwa zile like,
Nini nini hiyo? Ai, 6. Uko like tu huyu ni hater.
oh la.
Huyu ni hater.
Yani you just decided to hate on me for no reason.
For being pretty. Ai.
It's crazy.
It's crazy.
It's crazy.
Lakini kitambo nilikuwanga nadhani I'm a 10.
Hey.
Kitambo nilikuwanga nadhani I'm a 10, but I'm not a 10.
Adjustable 6.
Hiyo nayo Z.
Hautaki adjustable 6.
Z. Not a 6. Tuanze a 7. Tuanze a 7.
But you get like when your hawatasema like there are 10, the most common ground will say they are a 7. Imagine Nicki Minaj ali rate herself as a 7.
Hey.
So nilikuwa like, kumbe ni common ground na sikujua
Mi sikuwa najua hata mimi until you said it, but mi unajua 6 inakaa iko chini kidogo.
iko chini.
But ukijiangalia kuna vitu apart from just looking good and wearing good clothes, kuna vitu zingine.
Good. Kuna like, kuna zingine
But then let's say a 6. I think I'm actually an adjustable 6.
adjustable 6.
Let me just come to terms with it and give myself room to improve, honestly. Msidhani mi si mrembo, by the way.
Kai, kai.
Endeni muone YouTube yangu, mi ni mrembo.
Anawaua kwa barabara. Alafu,
I'm not saying this because I'm not pretty.
by the way, there's this nini yenye ina go around. Kama akona dreadlocks. Kama, by the way, sijui I should put the link down below nikipost Instagram. I post it on Instagram, alafu ni put link chini ya hii nini, the podcast, alafu hapo iko kama akona dreadlocks. You just view that video. I'll send it to you, by the way.
Okay.
Imekuwa ikigo around, niko like, Allah, Allah.
Allah. Exactly. So, msini get wrong. Si ati na try kujitetea ama kutafuta 2 points. Azi.
Okay, personally mi naweza kasema, you know how guys say, ah, ule ni light skin. For me, dem kuwa light skin yo si urembo.
Najua.
That's mimi roho safi tu, mi naambianga watu, ah, nile, ah, hiyo si mrembo. Ni ngozi tu ndio inapendeza. Ngozi inapendeza. Kuna difference ya urembo na ngozi inapendeza. Hizi zingine ndio zikibuild up zinajazilia.
Lakini unajua unaweza kuwa both kama mimi.
Unaweza kuwa mrembo na light skin.
Exactly.
Kama ako na matako.
Hiyo mambo yake. Tunaongelelea uso.
Unafai kusikia conversation nilikuwa nayo na boys fulani. Alikuwa anasema mi dem alikuwanga light skin. Akakama hapo, sijui alikuwanga na nini, sijui sikumbuke the conversation per se. But akaliambia dem like, uko na ngozi na sura inapendeza lakini wewe sio mrembo. I was like,
Sura si ni rembo kama aje nao.
matako.
Ai.
Nakwambia wanaume ni crazy out there.
Ai.
Kuna wale wenyewe they'll just look behind alafu waanze kufuata tu. Wakifika huko mbele ndo wanarealize, kai, kumbe sura. Kumbe sura.
Which is fucked up.
Exactly, but men will be men to utadu what? Kama sisi matiri boys hatunanga bahati.
Hadi sisi tiri girls hatuna. Maybe we should talk about sexuality.
Itabidi like we'll just dedicate like an episode for this.
Because kuna venye you're discriminating some people.
Who? Kama wewe ni mrembo, wewe ni mrembo. If you drive me crazy, you drive me crazy. But what people fail to understand ni hii, eh? If it's my opinion, haimaanishi ni ukweli ama ni opinion exactly, it's just an opinion.
Opinion ya kila mtu.
Opinions differ, but opinions si ukweli. Kuna ukweli na opinion.
Yes.
That's something that people will argue over, na mimi personally sijaielewa why people argue over opinions. Ni ile na personally it gets to a point naulizanga mtu, hiyo ni opinion yako? Akisema I don't even bother arguing.
You just shut up. You just shut your ass up.
Kwa ajili, how can I argue with your opinion? Kwani mimi nimelelewa the same way you've been raised.
Yeah. That totally makes sense.
It's basically like arguing with a woman. I didn't say that. It's my inner voice. Sio mimi.
Ati arguing with a woman.
As in, you can never win.
Anyway, you can't. Just to be honest, you can't. Si umesema mambo zetu ni mental. Tuko mbele. Tuko mbele.
Nyinyi
Tunawaoneanga hapa.
mnacheza chess, wengine wanacheza draft.
Tunawaonea hapa chini.
Mkicheza chess, wao wako draft bana.
Exactly.
Ndio maana nilianza kucheza chess, by the way. Siku hizi nakuanga mbele.
Ndo uonekane wewe uko na akili ama nini?
Ai, siku hizi niko mbaya bana. I used to be good. So, I stayed like a two, ama I think ni 3 clean years bila kucheza chess. So right now I've been playing and I'm like, guy, akili ilienda wapi? I became dumb over the years.
I've actually never played chess.
Usijali, you'll be my chess buddy. Nakufunza mental activity, which will make everything worse, but ni sawa.
All right.
Tumalizie this thing.
Hizi maswali zimeisha.
Zimeisha.
Yeah.
My guys, I hope you enjoyed it the same way we enjoyed the hour.
Yes.
And you guys, welcome to Not Safe for Work. Not safe for work. This is not safe. It's not safe. In whose hands are we safe? In whose hands are we safe?
You know how we say.